Junior wewe ni mwembamba. Mke wa Nyago Mini wa kwanza kakonda, sijui ampi chakula, sijui nini. Amna bwana. Mimi ndo mwili wangu, ndo maana naitwa kwanza Reki Modo. Tangia nipo kwetu. Wembamba wangu ndo huu, sio kwamba Nyago Mini anipi chakula. Ndo maana nakuwa mwembamba, hapana, huu ndo mwili wangu jamani, mashabiki zake. Poa.
Mzima.
Mzima.
Ndo anakuita nani vile?
Reki Modo.
Rek Modo. Na ushawahi kuwa msanii?
Ya nishawahi.
Kuimba hizi kazi anazofanya mume wako au kazi?
Hamna mwigizaji.
Na una mpaka sasa hivi bado unaigiza au ndo ushaacha kwa sababu ushaolewa?
Ya nishaacha kuigiza, niliacha kitambo tu nilipoolewa na nikaacha masuala ya kuigiza.
Yaani kwa mpaka sasa hivi utamani tena kuigiza?
Ya, kwa sababu mtoto wangu bado mdogo, akikua naweza nikaendelea na kazi.
Lakini yeye hakukukataza mume wako kwamba eti usiigize wala nini, hakukataza?
Yeye ananiambia mtoto bado mdogo, kwa hiyo siwezi nikaendelea na kazi.
Okay, kwa hiyo Chali sasa hivi ana miaka mingapi mtoto wako?
Mwaka mmoja na miezi 6.
Alafu naona umejitahidi leo kupendeza. Nywele hapo umetumia gharama ya shilingi ngapi?
Hamna, gharama kawaida tu.
Yaani sio gharama kawaida, tunataka tujue kidogo. Ngoja kwanza nisogee kidogo ili tuweze kuelewana vizuri. Nywele umetumia gharama laki ngapi tuseme?
Hamna, ifike hata kwenye laki.
Bege?
Pesa.
Au ni siri ya kuwa una nywele zako mwenyewe?
Ya.
Haya, gauni hilo linaonekana la bei, la penyewe gauni la penyewe utufiche.
Gauni ni 45,000 tu.
Umejitahidi mama. Yaani hapo tu upo nyumbani lakini unavaa kitu cha 45,000. Yaani ni hatari. Hongera zako.
Asante.
Na kiatu?
Kiatu ni cha kawaida sana. Yaani ni 10 na ngapi tu. Yaani cha kawaida tuseme.
Ila umeua, upo nyumbani lakini vibe ni la hatari. Umezidi hadi mimi. Yaani umependeza kinyama.
Asante.
Vipi kuhusiana na umesema umetuambia kwamba ulikuwa mwigizaji. Vipi kuhusiana na swala la mume wako? Mlikutana vipi na mume wako? Alikuta katika kuigiza afu na yeye ukamkuta katika kuimba au ilikuwaje?
Hamna, mimi na mume wangu tulikutana kipindi bado sijawa mwigizaji. Ya, lakini yeye alikuwa ashaanza kuimba. Ya, ndo mahusiano yalipoanzia hapo.
Kwa hiyo baada ya kuendelea kudate na mume wako ndo ukamwona kuwa msanii ili wote mwe haki sawa.
Ya, kipindi tupo kwenye mahusiano tu kabla sijawa mke wake halali, kabla hajanioa yani. Haikupita hata wiki 2 yani na mimi nikaanza nani kuigiza. Ya.
Hapo kwenye mke halali mmefunga ndoa au sogea tukae inaitwa hiyo, au mzazi mwenzie?
Hamna, hata ukitolewa mali si unakuwa mke halali au?
Kuna ile mke halali, yani hapo huwezi hata kwenye nani sheria huko mbele wakisema mke halali itajulikana kwamba sio mke halali kwa sababu hata cheti cha ndoa kile kipo au hakipo.
Cheti cha ndoa kipo.
Labda kidogo hapo angalau, kwa sababu umetuambia cheti cha ndoa kipo, kimethibitishwa kabisa, yani sehemu zote za ndoa kinajulikana.
Kinajulikana kila kona.
Tena unacheka au unatudanganya?
Hamna, siwadanganyi. Kwa nini danganye sasa? Cheti kipo, yani ukishakuwa na cheti cha ndoa si lazima kipitie sehemu maalum, saini nini, yani kiwe halali, sio fake wala nini, kinakuwa halali tu.
Okay, vipi sasa kuhusiana na swala la mume wako kukuletea mke mwenzio yule si nadhani unamjua? Ehe, wewe ulilipokeaje wewe kama wewe kwa upande wako kipindi amemuoa afu na ulikuwa utegemea, ulikuwa unajua tu ni msanii mwenzie. Ulikuwa unategemea, yani ulitegemea nini tuseme?
Sema mambo yashapita ni. Yaani sijui nikwambiaje, lakini najua wewe mwenyewe ni mwanamke. Yaani chukulia kwanza wewe uweke, yaani ukae kwenye nafasi yangu. Ukae kwenye nafasi yangu ndio uletee mke mwenzio yani. Mtu anafeel vipi? Lazima ni feel bad lakini yashapita.
Naona kama nakukumbusha alopita, usilie dadangu basi. Utanisamee kwa kukumbusha zamani eh? Si unajua tena wewe mwenyewe mwanamke, lakini hujatuambia ulipokea vipi hilo swala, au ndo ulikasirika au ulirudi nyumbani? Kwa sababu kia nyumbani hapa wengi wakisikia mwanaume kaleta mwanamke mwingine anakasirika, anapaniki, anarudi nyumbani. Wewe ukufanya hivyo?
No, sikurudi nyumbani. Kupanic nilipanic, lazima nipanic.
Na mlifanya siku ngapi amuongei?
Karibia mwezi.
Yaani amuongei kisa tukaita mwanamke.
Ya, kwa mimi nilikuwa kwa baba yake, nilikuwa Dar es Salaam. Alafu yeye kafanya tukio akiwa huko. Ya, kwa hiyo nikaa sipokee simu zake nini. Ya.
Lakini mpaka sasa hivi ushazoea na ukaona ni hali ya kawaida sana.
Sana.
Na mnaishi vizuri na mke mwenzio?
Tunaishi vizuri kama mnavyoona mavideo.
Post nini nyingi nyingi sana, salamu nini.
Kutembeleana kama kawaida.
Kwa hiyo lakini anakujaga ndio pia unaenda kwake. Okay, vipi kuhusiana na hili swala la mume wako na msanii wake yule Dogo Zuu, unamfahamu? Vipi kuhusiana na hizi posti anazoposti, picha nini? Wewe unazichukuliaje wewe kama mke wake au useme mke mkubwa, mama mwenye nyumba?
Nazichukulia kawaida kwa sababu zile picha zinahusiana na kazi, au tuseme yani picha zinatambulisha kazi wanaoifanya. Ya. Maana zile picha zilipostiwa kutokana na maandalizi ya video ya nini? Ya Nitavumilia. Ya. Ndio hivyo.
Mke mwenzio na yeye alikuwa ni msanii wake pia?
Ya, alikuwa msanii wake.
Au una matarajio kama kitakuja kutokea kama kilichotokea hapo kabla au hapo mwanzo?
Siwezi nikaamini nani 100% kuwa itatokea, na naweza yani siwezi chochote tuseme.
Yaani unaongea naye kama mke wake kuhusiana na hilo swala nanili wasanii wenzie anavyokuwa anafanya nini, kuna muda mwingine anajua upendi anavyofanya. Waga unaongea naye kama mke wake?
Lazima niongee naye.
Lakini unaona hiyo hali anayofanya anapunguza au inazidi kuendelea?
Hamna, ni kawaida tu kwa sababu Dogo Zuu na yeye hawapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo siwezi nikareact hivyo.
Yaani ikija kutokea ukasikia na kitu fulani cha mume wako au tuseme kibendi, utafanyeje? Kwa sababu unasema react kama wanaweza wakawa na date. Post tu zenyewe zinaonesha kwamba
Hamna, sio kwamba eti ikitokea ni kawaida. Yaani ni kawaida kwa sababu nishazoea matukio ni mengi, sio yeye wa kwanza kufanya hivyo. Kwa hiyo sio tukio la kwanza kwake. Kwa hiyo nitachukulia kawaida. Ya, kwa nishazoea.
ulizoea kwa mara ya kwanza, sio kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili nahisi utapani
Kwanza kwa mara ya pili nishazoea, na hisi hiyo ikitokea itakuwa ya tatu.
au itakuwa ni makusudi.
Ndo alivyojaliwa hivyo tuseme.
Yeah. Hapo umeniacha kwanza njia panda kidogo. Mara ya tatu kivipi tena? Au ana mwanamke mwingine huko nje tena zaidi ya ninayemjua mimi, mke mwenzio anayejulikana na familia?
Hamna, kwani hamumjui? Si kuna mke mwenzetu mwingine watatu Hadija. Yaani kuna sherehe yake imepita majuzi juzi hapa, amejifungua. Amejifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo yule ndo yupo kwao. Lakini ambao tupo kwenye maa yake tupo wawili, lakini mwingine ambaye amezalia kwao ni mmoja tu. Kwa hiyo tupo watatu.
Kwa hiyo Hadija yeye hataki kuwa katika familia, anapenda kukaa kwao au mwanaume mwenyewe ndo bado hajamtafutia pa kwenda kumweka.
Mi sijui kuhusiana na mambo yao. Hayo ni masuala yao, sijui wamepanga vipi. Kwa hiyo sijui chochote yani.
Lakini na nyinyi mlikuwepo katika sherehe.
Kwenye sherehe yake sikuendaga.
Kisa nini? Au mna ugomvi au una hasira tena? Kwa sababu ushasema hasira.
Hamna, sio kwamba sikuenda na ugomvi naye, hatuna ugomvi wowote. Lakini sikuenda, nilikuwa na mambo mengi sana, ndio maana sikuendaga.